Unajua kule Maka huwa nashangaa tunapokwenda na baadhi ya mahujaji. Kuna mahujaji wengine hawaswali, unaweza ukaamini haswali, yani kunaadhiniwa hashughuliki na mambo ya swala, analala. Salatul fajri inaadhiniwa, analala, anaamka mpaka saa 6, anafika katika viwanja vya Arafat, analala kutokea tumefika mpaka tunaondoka, tunapanda kwenye basi. Yaani katika zile harakati za ibada unamwona yeye hashughuliki kitu chochote. Sasa unajiuliza, huyu kama hasali hapa Maka, kweli Pemba huko na Dar es Salaam na Unguja atakuwa nasali huyu? Amefika fikaje huku katika, yani ni maswali unajiuliza, kwa sababu pale unalipwa moja kwa laki pale Maka, swala moja unalipwa laki, alafu hutaki kuswali, utakuja kuswali huku moja kwa 10. Sasa wewe hutaki kutoa sadaka katika mwezi wa Ramadhani, kweli unatoa wakati gani wewe? Wakati gani utaenda? Huyu ndovu wa ubakhili huyu asituharibie ibada zetu. Na sio ndovu huyo, kuna ndovu wengine wa kibinadamu watapita kwenye maskani na wanajua hii Ramadhani, lakini watavaa nguo zinawabana. Wale pia ni ndovu wale, wasikuibie saumu yako wakakuharibia saumu yako. Kwa hiyo toeni lillah, toeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika wasia ghali niliyowahi kusikia mimi, anasema mmoja, idha a'taka Allahu ma turidu fa'atihi ma yuridu, Allah akikupa wewe unachokitaka na yeye mpe anachokitaka. Yaani sisi tunachokitaka ni hela, kila mmoja hapa. Na Mtume aliwahi kusema, umma wangu huu fitna yake kubwa ni pesa. Na sisi jasho linatutoka, tunapoteza umri, maisha, tunatafuta hela kila kukicha, pesa tunakimbizana nayo. Sasa tukiipata tumpe Mungu na yeye. So idha ataka Allah ma turid faatihi ma yurid. Allah katika ibada kubwa aliyoisema katika Quran ni kuwajali watu wasiokuwa na uwezo. Wa amma saila fala tanhar, hata akija akikuomba pia usimnyime, sio lazima wakuambie. Mmoja katika waliotangulia aliwahi kusikia nyumba inagongwa ya mlango wake, akaenda akamwona mtu maskini amekuja kumwomba, akarudi mkewe akamwambia, inna bilbabi sailan yasal, akamwambia chukua hiki mpe. Akachukua baba mwenye nyumba akaenda akampatia muombaji riziki aliyokuwa amejaliwa siku ile. Akarudi kwa mkewe, machozi yanamtoka, analia. Mkewe akamuuliza, mbona unalia? Akaambia, mimi nalia kwa sababu naogopa ataniuliza Mwenyezi Mungu, kwa nini huyu sikumtafuta mimi kanitafuta yeye? Kwa nini nimeacha mpaka anatafuta kugonga nyumba za watu? Mimi nilikuwa wapi mpaka nifuatwe mimi? Sasa wengi wenye uwezo, kama hujawafuata, hujampigia, hujakwenda kudhalilika, hujagonga nyumbani kwake, akwambia mwenyewe bwana, hukuja hukunitafuta, au anaweza kukwambia bwana nitafute, eh bwana, lakini wewe unajua jirani yako hali yake. Wal afwahu aljaia khairun min ziyarati baiti llahi alharam, vile vinywa vyenye njaa ni bora kuvishughulikia kuliko kwenda kuizuru nyumba ya Allah ya Alkaaba, ukafanya umra au hija za sunna ambazo tayari wewe zile za faradhi umeshatimiza. Mwangalie huyu, kwa sababu imeshuka sura kamil inaitwa nini? Suratul Maun, sura ya kusaidiana saidiana. Allah anasema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Sura kamil inasema dini umeiharibu kama huhimizi, sio tu kutoa. Hivi ninavyofanya mimi nahimiza, naweza mimi nisitoe kitu, lakini hii ibada ya kuhimiza nayo kumbe ni kubwa, kwa sababu Allah anasema wala yahuddu, la yahuddu ala taami almiskin, hawahimizi watu kuwalisha maskini. Hakuhimiza huyu, si hakulisha yeye. Kama hukuhimiza balaa, je, kama hukulisha? Kwa hiyo tutoeni Katika minasaba yoyote ya kheri, tupate mafungu yetu, tupate kuisimamisha dini yetu.